Akieleza hayo, hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Kiteto Boniface Lihamwike amesema pamoja na uwepo wa malalamiko mengi ya vijana hapa nchini kuhusu swala la ajira, bado fursa inapatikana kupitia TEHAMA, kama anavyoeleza kuwa serikali imejipanga kikamilifu kuhakikisha kuwa TEHAMA ndiyo inayebeba uchumi.
Hivi sasa dunia imeingia katika zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, ambapo TEHAMA ndiyo inaongoza uchumi wa dunia pamoja na shughuli nyingine. Teknolojia imeleta mabadiliko makubwa katika maeneo ya takwimu, uchambuzi wa takwimu, akili bandia yani artificial intelligence.
Anasema Tanzania inaendelea kutekeleza sera kutimiza malengo yake yaliyopo kwenye dira ya taifa ya mwaka 2025, malengo ambayo ni kuona Watanzania wakiwa katika maisha bora.
Kutimiza malengo yake yaliyoainishwa katika dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025, ambapo pamoja na mambo mengine matarajio ya serikali ni kuona Watanzania wanakuwa na maisha bora, uwepo wa mazingira ya amani, usalama na umoja.
Katika hatua hiyo amedai kuwa mahakama imejipanga kuhakikisha kuwa wanaingia kwenye mpango utakaoondoa manung'uniko ya wananchi ambaye yanafanya wakati mwingine waweze kukata tamaa.
Mahakama ya Tanzania haijabaki nyuma. Maboresho yanayoendelea yanalenga kutekeleza dhana hii ili kuboresha utendaji wa huduma na utoaji haki.
Kwa sasa hali ikoje ya upatikanaji wa huduma za kimahakama? Mheshimiwa Hakimu Lihamwike anazungumza na wadau wa sheria Kiteto na hapa akatoa kauli.
Zama za mapinduzi ya nne ya viwanda inaongozwa na TEHAMA katika sekta ya uchumi wa viwanda, uendeshaji wa shughuli na taasisi za biashara. Hivyo uendeshaji wa shughuli za mahakama zinatakiwa ziboreshwe kwa kutumia mifumo ya TEHAMA kuwezesha kumaliza kwa wakati migogoro mbalimbali inayojitokeza. Lengo la kumaliza mashauri kwa wakati ni kutoa kipaumbele kwa wateja kutumia muda mwingi wa kufanya kazi, kujiongezea kipato na kuchangia uchumi wa nchi.
Ni hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Kiteto Boniface Lihamwike akizungumzia maboresho yanaendelea kufanywa na serikali katika sekta ya mahakama ambayo awali wananchi walionekana kulalamikia sekta hiyo. Kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi wa Sayari ya Iman.